Mambo, naitwa Nina Magnet. Na katika video hii nitakwambia mambo matano ambayo mpenzi wa zamani au ex wako huweza kuyafanya anapokuwa anataka kurudiana na wewe. Angalizo muhimu ni kwamba si kila wakati mpenzi wako wa zamani anapofanya mojawapo ya mambo haya anamaanisha kuwa anataka kurudiana na wewe. Ndio maana kama bado unamhitaji huyo mpenzi wako, unatakiwa kuwa makini kwenye hisia zako, kuwa makini na akili yako, jinsi unavyowaza na kutafakari mambo, ili uweze kugundua kama ni kweli anamaanisha au bado yupo kwenye michezo yake ile ya kawaida. Hisia zako hazitakudanganya kwa sababu unamfahamu vizuri, tabia zake unazijua, hivyo unaelewa kabisa kwamba anapofanya jambo la tofauti, unakuwa huna mashaka na kile anachokifanya. Kwa hiyo, kwa sababu unamfahamu vizuri, ukichanganya na haya mambo yangu matano ninayoenda kukuelezea, basi utakuwa na mwongozo mzuri wa kugundua lengo lake anapokuja tena kwako. Endapo anawasiliana na wewe mara kwa mara au ukiona mambo haya yakiendelea kutokea mara nyingi, mambo ambayo naenda kukuambia, basi kuna uwezekano mzuri kuwa anataka kurudiana na wewe au anateseka, kakumbuka wema wako, hajui tena thamani yake ile iko wapi, kwa sababu wewe pekee ndio uliweza kumfanya ajione ana thamani fulani. Haya mambo unayoelezea yanawafaa wale watu ambao waliachwa au walikata tamaa na kuamua kuwa kimya, kujiweka mbali na wenzi wao, wapenzi wao, baada ya kuona kwamba hawathaminiwi, hawapewi kipaumbele wala hawaoni umuhimu wao kwenye hayo mahusiano waliokuwa nayo. Sasa kabla ya kuanza kukupa haya mambo matano, bonyeza hicho kitufe cha subscribe ili uwe member kwenye hii channel yangu, uendelee kujifunza. Lakini vile vile kama upo tayari kujifunza na kunisikiza kwa makini, basi gusa hiyo alama ya like kuonyesha kwamba kweli uko tayari kunisikiliza. Jambo la kwanza ni kama mpenzi wako atakwambia anataka muwe marafiki. Huu ni mtego ambao utakuumiza sana endapo bado unampenda na unamhitaji. Na kama atakwambia siku ile ile ambayo ndio mnaachana, jua kabisa hapo amesema tu kwa uongo, anajikosha, anataka kuonekana mwema, lakini usikubali kuwa rafiki kwa mtu ambaye bado unampenda kwa sababu anakuwa kama amekushusha cheo. Usikubali kujishusha hadhi yako kutoka kwenye mapenzi mpaka kwenye urafiki wakati mtu bado unampenda. Unaweza kukubali hayo maneno yake aliyokuambia kwamba muwe marafiki, lakini usiwe rafiki yake. Yaani unakubali kwenye yale mazungumzo ili mambo yaishe, uendelee na mambo yako, lakini ukitoka pale kata kabisa mawasiliano naye. Lakini siku zikipita kadhaa toka mmeachana, alafu ghafla akarudi anasema anataka muwe marafiki, jua kwamba inawezekana kabisa anataka muendelee, ila hataki ujue, hataki kujishusha, anataka kuendelea kuwa juu, anataka aendelee kukumanipulate tunasema, kwa sababu ameona upo kimya, na kikawaida mtu huwa hawezi kumove on haraka haraka. Kwa hiyo ule ukimya wako unamtesa, na amegundua kwamba bado anakuhitaji, amegundua kwamba wewe ni wa muhimu sana kwake. Kwa hiyo atakuja kwa gia ya kwamba muwe marafiki, lakini katika hiyo hali ya urafiki anajua kabisa mtaweza kuendelea tena kuwa wapenzi. Ila angalizo ni kwamba usimpokee haraka haraka. Unaweza ukamwambia kwamba sisi mbona bado ni marafiki tu wazuri, ili kukatisha maneno mengi na ili kumfanya aendelee kupambania, isiwe kirahisi sana, manake atakuchukulia kwa urahisi kama ukimpokea kirahisi. Hata kama mmekorofishana sana, ni mtu ambaye hataki ukae mbali naye, hataki kuipoteza hiyo milki yake, hataki watu wengine wakuone, hataki upate huo uhuru ambao anadhani ukiwa nao sasa utaharibu sana. Ndio maana anataka kufanya uwe rafiki hata kama hamuongei sana, lakini uwepo pale, uendelee kuwa chini ya uangalizi wake. Kwa hiyo inawezekana ukiichunguza vizuri Ukajua kabisa kwamba huyu mtu lengo lake ni kwamba anataka turudiane au anataka tu kunitawala. Kwa vyovyote vile hutakiwi kumuonyesha kwamba wewe ni rafiki yake, unatoka naye out, mnaongea tu, anakuchukulia poa. Hiyo usikubali, mjibu sawa, sisi ni marafiki, lakini potea kabisa, usiwe karibu naye kabisa. Jambo lingine ni endapo utamuona anakasirika kwa sababu tu hamuwasiliani, japokuwa mlikuwa mmeachana kweli, mambo yalishindikana au alikuwa anakusumbua, hajali. Kukaa kwako kimya kunamfanya yeye akasirike na hataki kukutafuta yeye wa kwanza, lakini mnapokutana mahali unakuta tu amenuna kama kavimba, hayupo katika ile hali yake ya furaha ya kukuchangamkia, ile hali ya kawaida. Unaona kwamba kuna utofauti. Hiyo ni ishara kwamba ndani ya nafsi yake bado anatamani uwepo wako kwenye maisha yake, bado anakumisi, bado anakuhitaji. Au anapiga simu, anakuteksti kuhusiana na vitu vingine, lakini anakuwa mkali kama anakufokea. Hiyo ni ishara kwamba anaumia, anateseka na anashindwa jinsi ya kujicontrol. Kwa hiyo anakuwa mkali kutoa yale maumivu yake ndani yake, na hiyo ni ishara kwamba bado anakuhitaji. Jambo lingine ni kwamba anataka ujisikie wivu. Unajua kuna ile mtu unamuona yuko na mtu mwingine kwa bahati mbaya, lakini huyu unaona kabisa yupo kwenye mpango na mkakati maalum wa kukupa wivu. Yaani sehemu ambayo anajua wewe utakuwepo, basi lazima ajifanye kwamba yupo karibu na watu wengine au yuko na mpenzi mwingine ili tu wewe upate wivu. Au atahakikisha kwamba rafiki zako au watu wanaokufahamu watakuletea taarifa kwamba yeye anaendelea vizuri, anaenjoy, ana furaha na maisha mazuri, na wakati mmetoka kuachana muda si mrefu. Au ghafla tu utaona anaposti picha za mtu mwingine, anajaribu kusifia watu wengine, anawapongeza watu wengine, anafanya vitu vile ambavyo anajua lazima vitakukera, lazima utapata wivu. Na lengo lake ni kwamba wewe utoke huko mafichoni, uibuke na kwenda kumsema na kwenda kumuongelesha. Ulipuke, uumie, umuulize, ulalamike, ulie, umbembeleze. Yaani lengo lake ni kukupa wivu. Lakini ukishaona hayo yote usipanic, jua kabisa kwamba anafanya hivyo kwa sababu bado anakuhitaji. Hizo ni njia za kisaikolojia za kucheza na fikra ya mtu, akutikise ndani yako, ukose ustahimilivu, ukose utulivu, alafu umcheki, mgombane, muongee, ajisikie vizuri na ajiridhishe kwamba na wewe bado unamtafuta, na wewe bado unamhitaji, na wewe unamuonea wivu, kwa sababu anajisikia vizuri, anajisikia thamani yake inapanda, thamani yake bado ni kubwa. Endapo wewe utaendelea kumbembeleza, utakuwa mkali, utaendelea kumcheki, utaendelea kuhangaika naye. Hivyo kuwa makini, usiwaambie habari zako jinsi unavyoendelea marafiki ambao pia ni rafiki zake, lakini usimfuatilie kwenye mitandao, yani jiweke mbali mpaka aone kwamba mambo anayoyafanya yote hayakufikii, na hiyo itamfanya achukue hatua nyingine zaidi, tofauti zaidi, ya hekima na ya busara zaidi kukukaribia wewe kuliko kufanya show off hizo anazozifanya. Jambo lingine ni kama umekuwa kimya, umepotea, lakini ghafla unashangaa na kutumia message, anauliza kama uko sawa, anauliza unaendeleaje, au anauliza kitu chochote tu, kitu ambacho kilikuwa hata hakina umuhimu wala haja ya kukuuliza, kitu ambacho unadhani angetafuta njia nyingine kukipata, au mfano anaulizia vitu vyake alivyoviacha kwako au vitu vyako ambavyo vipo kwake. Hiyo elewa, anahitaji tena ukaribu, amekumisi, amekukumbuka, anatafuta njia tena ya kurudi kwako. Usionyeshe excitement, usionyeshe kufurahi, kushangilia, kufurahia meseji yake. Uwe na utulivu na umjibu tu kwa utulivu. Mfano amekuuliza kama uko poa, mwambie tu niko sawa, maisha yangu yanaenda vizuri na nina imani na wewe uko vizuri. Usimjibu kwa hasira, usimjibu kwa kusherekea sana. Hii itasaidia ile hali yake ya kukumisi izidi kuwa kubwa na atafute namna zaidi ya kujiweka karibu na wewe. Kwa hiyo jambo la nne na la tano nimeyaunganisha kwa pamoja, ila kwa ufupi ni kwamba jambo la nne ni atakuuliza kama uko sawa.
Yaani akianza hivyo vimeseji vya kukujulia hali, tayari hayuko kwenye usawa wake na bado anakuhitaji. Na namba 5 ni kwamba akianza kuulizia vitu vyake au vya kwako, anatafuta ile connection, anatafuta tena kurudisha mawasiliano. Kwa hiyo bado ana uhitaji wa kuwa karibu na wewe. Kitu cha kuzingatia ni kwamba nenda taratibu, endelea kutafakari, usifanye maamuzi ya haraka ili uweze kujua kwamba hili swala kama nalirudisha tena basi liwe lina maana na kweli uone kwamba yeye sasa anamaanisha na si kukuchukulia poa tena. Kwenye hii video inayopita hapo juu nimeelezea sana vizuri namna ya kumfanya mpenzi wako huko aliko aumie na akutafute tena. Kwa hiyo isikilize, itakufundisha mambo mengine mengi mazuri ya kumfanya mpenzi wako unayemhitaji tena arudi kwako. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, like video yangu, weka komenti yako hapo kama umependa ili somo la leo, share kwa watu wengine wajifunze, na gusa alama ya kengele ili nikiweka video nyingine usikilize na kujifunza zaidi. Chao.